Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vizuri, weekend yako ilikuwa ni ya baraka. Pia hiyo jana uliweza na kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukaweza na kuhudhuria ibada na pia ukaweza na kubarikiwa. Ni wiki nyingine mpya kabisa, na asubuhi ya leo pia tukaweza na kubarikiwa na siku mpya. Hivyo basi tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yani ni kwa neema tu ameweza kutuonea hiyo neema yake, ndiposa akaweza na kutubariki na uhai katika uso wa dunia kwa siku ya leo, na akaweza na kutubariki na wiki mpya, ambapo pia ningetaka kukujulisha ya kwamba kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Ndiye atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu, anatunyunyizia baraka zake kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha kabisa ili tukaweza na kutembea pamoja hii wiki yote. Karibu.
Ujambo mtazamaji, nina matumaini yangu kwamba umeamka vizuri, Mungu akiwa pamoja nawe kwa sababu amekulinda usiku wote, pia nami amenilinda. Ninataka kukukaribisha katika kipindi hiki ili tukaweze kuendelea na kusoma neno la Mungu. Kwa hivyo kaa chonjo na tuendelee pamoja. Asubuhi ya leo ningependa tukaanze kwa maombi ili Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea pamoja nasi. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru, tunakuhimidi ni kwa sababu ya wema wako kwa ajili ya maisha yetu. Umetuamsha na tuna kila sababu ya kukuinua na kukushukuru. Pokea sifa na utukufu. Wakati huu tunapoanza kujiendeleza na neno lako, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji, ni ombi langu kwamba uko tayari tukaweze kujifunza neno la Mungu ambalo ni tumaini na msaada kwa maisha yetu. Siku ya leo asubuhi hii ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 19 kuanzia mstari wa 16 hadi 22. Mathayo mlango wa 19 mstari 16 hadi 22. Tusome. Mtu mmoja alikuja kwa Yesu akamuuliza, Mwalimu, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, Mbona unaniuliza kuhusu jambo jema? Kuna mmoja tu aliye mwema, lakini kama unataka kuingia uzimani, tii amri. Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, zote hizi nimezitii, ninapungukiwa na nini zaidi? Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda kauze vitu vyote ulivyo navyo na fedha utakazopata uwape masikini, nawe utakuwa umejiwekea hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia hayo, aliondoka kwa masikitiko, kwa sababu alikuwa tajiri sana. Mtazamaji, neno hili ningependa na ninaomba likaweze kuwa la msaada kwetu.
Wiki hii ninataka tujifundishe mambo muhimu ambayo tangu tulipomwamini Yesu Kristo, nyakati za kwanza tuliweza kumtumikia Mungu, nyakati za kwanza tuliweza kumwabudu Mungu katika njia ile ambayo ilistahili. Lakini wakati kama huu ningependa kukuuliza swali. Je, unaendelea kama jinsi ulivyoanza ulipookoka? Ninataka tuchunguze kulingana na yale mambo ambayo yamejitokeza kwenye kifungu hiki ambacho tumekisoma. Huyu kijana alikuwa tu ni kama mimi na ni kama wewe. Na jambo hili ambalo ningependa tulizungumzie siku ya leo, kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo, yamekuwa ni kizingiti kikubwa kumtumikia Mungu. Je, ni mambo kama gani? Ningependa tuangalie jambo moja siku ya leo. Unajua, utajiri ni mzuri. Mtu akiwa na mapato mengi ni vizuri, kwa sababu unaweza ukajiendeleza kimaisha. Lakini ningependa kukuuliza mtazamaji, pasipokuwa na uhai, hizo vitu vingi, hiyo mali yote inaweza kufaidi nini? Tunajua ya kwamba maisha yetu yamo mikononi mwa Kristo. Mungu ndiye anayetupa uhai. Kila jambo haliwezi kutendwa na yoyote ambaye ana uhai, kwa sababu mtu kama amekufa hakuna jambo lolote anaweza kulifanya ama kulijua ama kuamlisha, kwa sababu yote yatakuwa yameisha. Hivyo basi ni kusema Mungu wetu anatupa maisha kila wakati ili tukaweze kumwabudu na kumtendea kazi na kumshukuru kwa kila jambo. Lakini kwa sababu ya mambo ambayo tuko nayo yamekuwa ni kizingiti kikubwa cha kumtumikia Mungu. Je, unajua kama kijana huyu alikuwa tu anafuata sheria. Yeye alikuwa ni mwanasheria. Alikuwa anajua vile neno linasema. Alikuwa anajua na kutekeleza yale mambo ambayo amemjibu Yesu. Lakini kuna jambo ngumu ambalo limemshinda, na hili ni mali. Wakati Yesu alipotaja, nenda kauze mali yako ili ukaweze kuwasaidia masikini. Unajua, kusaidia mwenzako hilo ni jambo nzuri na ni moja katika sheria, kupendana. Lakini kwa sababu Yesu alinguza mali yake aliyoitafuta kwa miaka mingi, aliyojaribu kuunda ili apate mali, akashindwa. Mali hakika imewapotoza wengi na wakakosa kumtumikia Mungu, kwa sababu roho yao, akili yao yote imo ndani ya ile mali ambayo wamepata. Nimesema mali ni nzuri, lakini kuna jambo nzuri ambalo Mungu alisema na alivyotuumba, tumwamini, tumtukuze na tumtumikie. Je, wewe unamtumikia Mungu jinsi ipasavyo? Najua wengi hawawezi kumtumikia Mungu kwa sasa kwa sababu ya zile vitu ambavyo Mungu ametubariki. Zimekuwa ni kizingiti kikubwa ndani ya maisha yetu. Angalia, najua wakati huu wa asubuhi wengi wamejipanga, wamejiandaa kukimbia mahali wanapofanya kazi, na wanajaribu ili wasiweze kukosa masaa ya kuivika na kuingia kazini. Lakini mtazamaji, unakimbia, wiki inaisha, siku sita, haujawahi kukosa kuingia kazini hata siku moja. Haujawahi kuchelewa kwa sababu unataka kwenda kutafuta ili upate mali. Unaamka asubuhi, unajipanga vizuri, unaenda kazini. Tazama wakati wa Jumapili. Hey, angalia tu. Utaona ibada zetu na ibada nyingi huanza saa 4. Lakini mtu analala, anafanya jambo hili, anashindwa na kwenda Tumikia Mungu, ule Mungu ambaye amemuhifadhi, ule Mungu ambaye amemuongoza katika wiki nzima. Yeye anashindwa, anaamka, anajikokota, anafanya hiki, anafanya kile, na ndipo unaona wengine wanaingia kanisani saa 5, hata hawajali. Ngoja tu ibada iwe na mambo mingi, ichelewe kwa muda, ifike saa 7. Malalamiko, manunguniko, ho, tumechelewa, ibada imechukua muda mrefu. Na tazama na kumbuka, kazini unaanza saa 2, unaenda mpaka saa 11, hata wengine wanachelewa mpaka saa 12. Angalia ni jambo gani ambalo limekuwa kikwazo cha kumtumikia Mungu. Kama ni siku ya Jumapili, ndiyo inayopasa sana kuamka asubuhi, kujipanga, kwa sababu yule Mungu ambaye amenisaidia wiki nzima ndiye ninayeenda kumtumikia. Ninajitoa maisha yangu kumtumikia Mungu kiasi ya kwamba ni kiasi cha haja sana. Mtazamaji, angalia wakati tuko kazini, tunajihusisha. Kuna mambo ambayo ni mengi ambayo yameorodheshwa kufanya kazi. Unaingia asubuhi saa 4, unajipanga kupata chai ya asubuhi. Saa 7 kuna nafasi ya kuenda kupata lunch, na wengine hata saa 10 wanapata chai. Lakini katika siku nzima unapokuwa kazini, unapata nafasi ya kumwabudu Mungu, ya kumtumikia Mungu kwa kuzungumza na Mungu angalau lisaa moja, lakini yale masaa mengine yamepangwa yakapangika. Angalia mtazamaji, kuwa na vitu, kutafuta kumekuwa ni kikwazo kikubwa cha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini ujue kila siku ina maana sana, ili uonekane unamjali Mungu, unajua Mungu jinsi alivyokubariki na maisha, unampatia nafasi ya kwanza na yale mambo mengi mengine yanafuata. Je, angalia ile mali yako, ile vitu ambavyo Mungu amekubariki vimekuwa ni kikwazo cha kumtumikia Mungu. Je, unajali kwamba maisha ni ya Mungu na pasipo maisha hakuna jambo lingine? Kwa hivyo tumpe Mungu wetu nafasi. Wakati huu tunapojiandaa kukimbia kazini, tujue kazi ni nzuri, lakini tunafaa kuanza na Mungu. Tunafaa kufanya mambo ya Mungu jinsi ipasavyo. Tuchunge, tuangalie, tusije tukapotea kwa ajili ya zile vitu ambazo Mungu ametupa na ametubarikia. Sisiwe baraka ni kikwazo kwa Mungu. Najua na naamini hiyo siku ya kwenda kumtumikia Mungu ndio watu hupanga mambo mengi ya kwenda kutazama shamba, wengine wanaenda kutazama mifugo yao, wengine wanatembelea wale wengine kwa sababu wako na mali na kwa sababu wako na vitu. Ndio siku ya kufurahia, lakini ni siku gani? Ni siku ya Mungu ya kumtumikia Mungu. Kumbuka Mungu alituita na ametupa na ametubarikia uhai tuweze kumtumikia. Na hakuna jambo lingine, hakuna kitu kingine kinavyopasa kusimama mbele ya Mungu. Yale mambo mengi, yale mambo mengine yatakuja nyuma baada ya kumtukuza Mungu. Mtazamaji, ni ombi langu usije ukafungwa na mali, usije ukafungwa na kazi, usije ukafungwa na yale mambo yote ambayo unasikia ni matamu ndani ya maisha. Tumpe Mungu nafasi na tumtumikie Mungu. Mungu anataka tumtumikie. Mungu ametubariki na uhai ili tumtumikie. Wacheni tumtumikie Mungu tusipotazama mali zetu, tusipotazama kazi zile ambazo tunafanya. Tumtumikie Mungu, hakika naye atatubariki na tutazidi kuongezewa na kuongezewa. Mtazamaji, fikiria hayo, jichunguze, angalia ni wapi mali yako ambayo imekufunga ikakuwa ni kikwazo cha kumtukuza Mungu na cha kumtumikia.
Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinua, tunakushukuru ni kwa ajili ya nafasi njema ya neno lako, neno ambalo limetufunza kwamba tulivyo navyo ni baraka ambazo umetupa, na zisiwe tukawa ni kikwazo ya kutokutumikia. Mungu Baba, tupe maarifa, tupe hekima ili tukaweze kufikiri na kuona ya kwamba japokuwa tuna vitu haziwezi kuwa ni vikwazo vya kukutumikia. Tubariki zizi zote Mungu Baba, watazamaji wanapojiandaa na kuenda katika shughuli tofauti, ukawabariki mchana wote, ukawa pamoja nasi ukitubariki na ukituongoza. Tuonapo saa zingine ambazo ni za jioni, tutakushukuru. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Kupenda mali zetu kuliko Mungu ama hata kuliko kazi yake. Hilo ndilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba yani ni vibaya na sio vizuri kupenda mali ile ambayo tuko nayo kuliko Mwenyezi Mungu. Yani ile kazi yako, biashara yako, mpaka hata ile familia yako unaipa kipaumbele kuliko hata kazi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo jana ilikuwa ni siku ya Jumapili. Unaweza kufika wakati ukasema kwamba mimi sioni nikifika kanisani, maana niko na kazi nyingi sana. Leo ndio ile siku ambayo ninapanga panga kwangu. Leo ndio siku ile ambayo nafanya usafi. Hiyo ndio ile siku ambayo ninaangalia kwa ile biashara niliweza na kupata profit gani, mfanyikazi aliweza na kufanya nini. Unasahau kwamba kuna Mungu ambaye unafaa na kuenda katika nyumba yake na kumwabudu na kumshukuru, maana ameweza yani na kukuongoza, kukulinda wiki yote. Unasahau kabisa. Hata kama ni katika utoaji, kumtolea Mungu, unasema kwamba hao watumishi kazi yao ni ile tu ya kuitisha, kusema kwamba tutoe sadaka, kusema kwamba tutoe fungu la 10. Unasahau kwamba zile vitu ambazo uko nazo, huyo tu Mwenyezi Mungu ni yeye amekupea, ni yeye amekubariki nazo. Kuna haja, mtazamaji wangu, kufikiria tena na kuona kwamba vile ambavyo unaona uko mbisi, maana uko na hiyo kazi, kuna mwingine yuko pale kando na ana hiyo kazi. Yule ambaye alikupa hiyo kazi akakubariki nayo, yule ambaye alikubariki na hiyo biashara yote, hiyo mali yote, ndiye tu anjafikia yule mwingine. So usijipige kifua na kuona kwamba ni kama umefika. Inaweza na kutoka kwako. Sisemi kwamba na sio maombi yangu kwamba ikaweza na kutoka kwako, lakini hapa najaribu kukwambia ya kwamba balance kila kitu na uone kwamba inafaa kumpea hata yani Mungu mwenyewe wakati wako, kumpea nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hata neno la Mungu hutuambia ya kwamba tutafute ufalme wake kwanza na yale mengine yataweza na kufuatilia. It means kwamba yani ukiisha mtafuta, ukimpata, yale mengine ataweza na kuja tu, yataweza na kufuata tu, na baraka utaendelea na kuzipokea. Ili ile kazi ambayo unafanya ikaweza na kubarikiwa, maana utuambia ya kwamba ataweza na kubariki kazi ya mikono yetu. Ni mpaka tumpee nafasi ya kwanza, tumpee hata wakati wetu, kama ni kwenda kumwabudu, kama ni kutoa ni kwa sababu yake. Tukumbuke kwamba kile ambacho niko nacho Mwenyezi Mungu ndiye tu ameweza na kunipea. Tumpe Mungu wakati wetu, nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tusije tukaona mali, tukumbuke kwanza yule ambaye aliweza na kutupea ama kutubariki na hiyo mali. Pastor Reverend, barikiwa sana, Mungu aendelee na kukuongezea. Na kwako mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Pia ninakujulisha kwamba unaweza hata na kutufuatilia, kutuma ujumbe wako kupitia nambari ya simu 0782 705 705. Unaweza ukatutumia ujumbe pale utuambie kwamba kipindi huwa kinakukubariki ukiwa wapi, na pia kama uko na haja tu, kuna mahali ambapo ungetaka tuweze na kukuombea, unaweza pia kuandika pale. Barikiwa na uwe na wakati mwema. Bye bye.